Haleluya, haleluya, wana na binti za Mungu. Ni matumaini yangu nyote ni wazima wa afya. Namshukuru Mungu kwa neema yake. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kibali hichi cha kufika hapa mbele yenu kuzungumzia machache. Bwana Yesu asifiwe sana. Temu yetu ya siku ya leo ni mapenzi ya Mungu ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hatujasoma maandiko matakatifu, ngoja tualike Roho wa Bwana. Baba uishie mahali panapoinuka, niko mbele za uso wako, ninasema asante na shukrani kwa kuwa wewe ni Mungu na utabaki kuitwa Mungu siku zote. Hivyo naalika Roho wako Mtakatifu Bwana apate kuniongoza na kuweza kunisimamia, maana peke yangu siwezi bila wewe Bwana. Naalika nuru yako ipate kuniangaza, neno lako kama vile taa Bwana Yesu ipate kuniangazia. Yote ambayo nitakwenda kuyaongea yawe kutoka kwako Bwana, nisiongeze wala nisiweze kupunguza. Bwana Yesu, nipatie maarifa, unipe ufahamu Bwana Yesu. Yote ambayo nitakwenda kuyatamka Bwana Yesu, niwe tu speaker, lakini Bwana yote yatoke kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyokwenda kusema siku ya leo, sehemu yetu ya siku ya leo tutakwenda kuzungumzia mapenzi ya Mungu ni nini. Haleluya. Tutakwenda kusoma kitabu cha Mathayo sura 7 mstari wa 21 hadi 23. Haleluya. Tunasoma kwa msaada wa Bwana. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Neno hili linakwenda kutuambia kwamba sio kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakaye ingia katika ufalme wa mbinguni, bali yule afanyaye mapenzi ya Baba Mungu aliye juu. Na sasa tunataka tujue mapenzi ya Mungu ni nini. Neno hili linakwenda kutuonyesha zaidi ya kwamba unaweza ukatoa unabii lakini ukawa hautendi mapenzi ya Mungu. Ukawa unatoa mapepo, ukawa unaponya magonjwa, ukawa una imani yani ya kutamka kitu au ya kusababishia mambo yatokee, lakini ukawa bado haufanyi mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ndiposa ile siku Bwana atasema kwamba mimi sikujui wewe mtenda maovu. Kwa maana ulikuwa tu ukifanya unabii, ulikuwa ukiombea wagonjwa wanapona, ulikuwa ukifanya kazi zote za kila aina ndio, lakini ulikuwa hauyatendi mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakwenda kusoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 3 hadi sura ya 5 inakwenda kutuambia kwamba maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu mwepukane na uasherati. Kila mmoja wenu ajue kuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Neno hili linakwenda kutuambia kwamba kutakaswa kwetu tuepukane na uasherati. Yaani Bwana anataka kutuambia ya kwamba kuishi katika mapenzi ya Mungu au mapenzi ya Mungu ni nini? Ni maisha ya utakaso. Yaani kila mtu aweze kuweza mwili wake, kuepukana na uasherati, kuepukana na tamaa, kuepukana na uchafu wote wa kila aina.
Unaweza ukawa uko mtumishi lakini hautendi mapenzi ya Mungu. Ukawa wewe ni mwashirati, ukawa wewe ni mzinzi, ukawa wewe ni mlevi, lakini bado haufanyi mapenzi ya Mungu. Na Bwana anatuambia kufanya mapenzi ya Mungu ni kuishi maisha ya utakaso. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakwenda kurudi hapa. Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu mwepukane na uasherati. Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu, ninakuambia kwamba hivyo vimini unavyovivaa, hiyo sio heshima, wala hiyo sio kutakasika. Unajikuta wewe unajiita kwamba wewe ni mwimbaji, unajikuta kwamba unajiita wewe ni muombaji, lakini mivalio yako haikuoneshi kwamba wewe ni wa Mungu. Ndiposa Mungu anasema kwamba atakutapika, atakukana. Siku ile utasema kwamba wewe ulikuwa mwimbaji, siku ile utasema kwamba wewe ulikuwa unaponya magonjwa, siku ile utasema kwamba ulikuwa unatoa unabii. Ndugu yangu, unaweza ukawa unafanya miujiza yote ya kila aina, lakini ukawa hauyatendi mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni kuweza mwili wako, kuachana na maisha ya uasherati, uishi maisha ya kumpendeza Mungu, kuishi maisha ya utakaso. Utakatifu ndiyo Mungu anahitaji kwetu, utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoa unabii sio tiketi ya kupeleka mbinguni. Kuponya magonjwa sio tiketi ya kupeleka mbinguni. Unaweza ukafanya yote mambo lakini ukaelekea wapi? Jehanamu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Twende tusome katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wake wa 14. Inakwenda kutuambia, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hili liko dhahiri ya kwamba hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa na huo utakatifu. Yaani tunaambiwa ya kwamba mapenzi ya Mungu ni kuwa na utakatifu, kuishi maisha ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasi tunafanyika watakatifu kupitia Mungu wetu aliye mtakatifu. Na neno hapa inatuambia kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Wewe mzinzi ambao unaofanya uzinzi huku unasema kwamba unafanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu na huku hauyatendi. Na neno huku inatuambia ya kwamba ni ole wake yule mtu ambaye anajua kuyafanya mapenzi ya Mungu lakini asiyatendi. Huyo mtu atapata adhabu kubwa. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ndugu yangu, ujue kwamba uimbaji unaouimba unadhani ya kwamba unafanya mapenzi ya Mungu sio tiketi ya kukupeleka mbinguni, kwa sababu wewe hauishi maisha ya utakaso, wewe hauishi maisha ya utakatifu. Na Bwana anapenda tuishi maisha ya utakatifu kwa sababu ndiyo mapenzi ya ndo mapenzi ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ujue kwamba kuponya magonjwa sio tiketi ya kwenda mbinguni. Kutoa unabii sio tiketi ya kwenda mbinguni. Unaweza ukafanya yote mambo lakini mwishowe ukakataliwa. Unaweza ukafanya huduma zozote zile unazozijua lakini mwishowe unaangamia. Bwana Yesu atuhurumie sana. Lakini wapo wale ambao hawatoi unabii, hawahubiri, lakini wanafanya mapenzi ya Baba Mungu na mwishowe wanaenda wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Neno letu la siku ya leo linataka kutuambia kwamba tupende sana kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Maisha ya kumpendeza Mungu ni maisha ya utakaso, maisha ya utakatifu, kuachana na ulevi, kuachana na usherati, kuachana na uzinzi, tabia zote chafu zisizompendeza Mungu. Ishi yale maisha ambayo Mungu anataka uwe uishi. Mungu akikwambia achana na hii tabia ni chafu na uachane nayo. Mungu akikuonya kwa kitu uachane na kile kitu. Usiwe mtu wa kupingana na sauti ya Mungu, usiwe mtu wa kumwambia Mungu cha kufanya.
Siku hizi watu tumeshakuwa watu wa kumwambia Mungu cha kufanya. Wewe ni nani wa kumwambia Mungu cha kufanya? Bwana Yesu aturumie sana. Unataka kuwe wiser than God, unataka kuwe wiser than your creator. Bwana Yesu aturumie sana. Neno la siku ya leo linatuambia kwamba sio kila mtu aniambiaye Bwana Bwana ambaye atauona ufalme wa mbinguni, ataingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yule atendaye mapenzi ya Baba yetu aliye juu mbinguni. Bwana Yesu atuhurumie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kuishi maisha matakatifu, maisha yenye kumpendeza Mungu ni kuachana na maisha ya kidunia yasiyompendeza Mungu. Huku unajiita wewe ni mwimbaji lakini bado unaendelea na masuruali. Unajiita wewe ni mwimbaji bado vimini vinakutawala. Unajiita kwamba wewe unaokoka na bado maisha iko mkichwa yako. Bado unaweka mikorogo. Hiyo sio kutenda mapenzi ya Mungu, bali unatenda mapenzi ya kidunia hii na maisha ambayo unayaishi hapa duniani yanakutambulisha ni wapi ambako utaenda. Kile ambacho unakiishi hapa duniani kinakutambulisha ni wapi ambako utaenda. Bwana Yesu aturumie sana. Kabla haijafikia ile siku, kabla haijafikia ile judgment day, watu wameshatambua ya kwamba fulani ataenda jehanamu kwa sababu ya kile unachokifanya kinakutambulisha ni wapi ambako utaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wanadhani mtu akiwa ananena kwa lugha sana aseme yeye ndio mtakatifu. Watu wanadhani mtu akiwa anatoa unabii sana kwamba yeye ndio mtakatifu. Watu wanadhani kwamba yeye akiwa ni mwimbaji sana kiasi kwamba watu wote wanaokoka duniani nzima kwamba yeye ndio mtakatifu. Watu wanadhani ya kwamba mtu anayeponya magonjwa ya kila aina aseme yeye ndio mtakatifu. Unaweza kuwa na imani ya kupandisha milima, unaweza kuwa na imani ya kugeuza maji kuwa juisi, lakini kama wewe huyatendi mapenzi ya Baba Mungu, bado wewe, kama wewe hutendi mapenzi ya Baba Mungu, bado wewe tu unaelekea jehanamu. Bwana Yesu aturumie sana. Maisha matakatifu ni maisha yenye kumpendeza Mungu, maisha ya utakaso. Ishi maisha ya utauwa, maisha yenye kumpendeza Mungu, kujitenga na uovu wote. Kwa maana mtu asipokuwa na huo utakatifu hauwezi ukamwona Mungu wetu, na haiwezekani kumpendeza Mungu usipoishi maisha hayo ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hili limekuja kwangu mimi na wewe, tuchunguze namna gani tunavyoishi. Sio kwamba unaniona mimi nanena kwa lugha, natoa unabii ndio unasema sema ule kabisa ndio mtu wa Mungu. Ule kabisa ananena kwa lugha, yule ndio mtakatifu. Hapana, tujihadhari. Maana siku hizi ni siku za mwisho na kuna roho nyingi ambazo zinadanganya watu, na wewe unadhani ya kwamba fulani ananitabiria hivi na hivi, ule ni mtakatifu, ule kweli ni mwenda mbinguni. Lakini nakwambia ya kwamba kutabiri sio tiketi ya kupeleka mbinguni, uimbaji wako sio tiketi ya kupeleka mbinguni, bali tiketi ya kupeleka mbinguni ni kuishi maisha ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe na Bwana apate kulibariki neno lake. Tuombe. Baba uishie mahali pa kuinuka, niko mbele za uso wako nasema asante, utukufu na heshima zikurudilie Bwana. Tunasema asante kwa neno nzuri ambayo tumekwenda kulilishwa katika jioni ya leo. Asante Bwana Yesu kwa neema yako. Neno hili Bwana Yesu lipate kukaa ndani mwetu, wala usiweze kuruhusu shetani apate kulipokonyoa. Tupate kulicheua kama vile mbuzi achewavyo majani. Bwana Yesu, bariki atakao kwenda kusikiliza neno hili, ubariki wote ambao watakwenda kusikia Bwana Yesu, upate kuwabariki na hata sisi wenyewe Bwana Yesu ambao ulikwenda kututumia neno hili lipate kubaki ndani mwetu. Asante kwa neema yako, kwa maana utakwenda kutubariki sote, ni katika jina la Yesu, amen.